Residents of Nomotio in Samburu West, Samburu County have raised a red flag over the alleged grabbing of a community land set aside for the construction of a dispensary. The resident claimed that the said piece of land was grabbed by some county employees, subsequently calling on the county government to take action and ensure justice for the locals.
Residents of Nomotio in Samburu West marched to the Samburu County Government offices in protest of what they allege a land-grabbing syndicate by a section of county government employees.
Kasha tukijua ya kuwa takuja baadaye kutusaidia sisi kama wakaaji wa Nomotio kujenga hospitali. Sasa wakati tuliketi chini na kuchanga pesa ya kufence, kuna wazee walijitokeza wamesema wameuziwa.
Vijana ambayo wamesoma pale wamepitia changamoto, wamejinyima mpaka hiyo wakajitolea na hiyo shamba wakanunua, wakajinyima mpaka wakatoa pesa wakachanga.
The residents who met with the County Executive Committee member for Lands, England Losenge, called on the county government to clarify the validity of the certificates owned by the alleged land grabbers.
Tulipotengeneza fence ya shule tukaona wacha tu fence pia mpaka na ile land ambayo ni yetu, ambayo ni ya community, kwa sababu sisi ndio tumetoa pesa ya kushanga ya fence hiyo shule. Tukasema pia hata hiyo land bado ni yetu, tutafence pamoja na shule.
Ikikaa idle hivyo, kuna pia wengine wanaweza kuja wanyakue. So tunaomba Lati aingilie kati, atusaidie na tujengee dispensary.
Losenge, however, promised to make effort and find a solution to the disputed land, calling on residents to remain calm.
Na pia kuna wenzetu wana claim pia hiyo shamba ni yao, lakini tumekaa na hawa kidogo kwa ofisi, tumesikiza hawa na tumeagree pia tusikize wenye wana claim shamba ni yao, ambaye ni watu wawili, ambaye ni wafanyikazi bado wa county government. Alafu tukielewana nao tuta formally peana hiyo shamba kwa community waweze kutumia kwa county government wajengee dispensary.
Martini Maslin for Lunchtime News.